Ahlan wa sahlan wa marhaban bika mpenzi mtazamaji wa Alkhibra Online TV popote ulipo tupo. Mimi ni kusalimu kwa mamkizi aliokuwa na kheri, mamkizi aliokuwa na baraka, mamkizi ya watu peponi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii katika siku nyingine tuko hapa Dar es Salaam na hapa leo ni katika kuhudhuria uzinduzi wa ufunguzi wa ofisi ya BAKWATA maeneo ya Vingunguti, ambapo usimamizi ulioandaliwa ulikuwa chini ya mstahiki meya na diwani wa Vingunguti, naye si mwingine ni Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, ambapo katika uzinduzi huo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana ndio mgeni rasmi katika ufunguzi wa shughuli hii yote ya ofisi hii ya BAKWATA. Mimi nipo hapa nimekujuza kila kitu kinachoendelea, na nyuma ya kamera ninaye Official Mutwafi. Langu jina ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa kudundadunda. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Meya wetu na mwenyeji wetu Kumbilamoto, Mheshimiwa DC wetu wa Ilala ndugu yangu Mpogolo, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya yetu ya Ilala Sheikh Mwenyepingu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Said Mataka, Mheshimiwa katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid al-Bukhari, Mheshimiwa mashekhe wote wa kata mliopo, makatibu, wenye viti, viongozi mbalimbali, walimu wa madarisi, maimamu, Mariamu Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Athman Zuberi, katibu wa vijana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, Waislamu wote mliohudhuria, mashekhe wote, maustadhi na wasiokuwa Waislamu, wakina baba na kina mama, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, Sheikh Muhammad Nasr, huyu ni mkurugenzi wa itifaki. Saa nyingine tunamsahau kwa sababu anafanya kazi ya OMC, lakini yeye ni mkurugenzi wa itifaki, katibu wa BAKWATA mkoa, na wote mliohudhuria, kina Na baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi sina khutba, nina kalima na neno tu. Na neno langu kwanza ni washukuru Waislamu wote na wananchi na wakazi wa eneo hili la Vingunguti wakiongozwa na Mheshimiwa Kumbilamoto ambaye ni diwani wetu, pia ndio meya wetu wa jiji, chini ya uongozi wa mkuu wetu wa wilaya kama mwakilishi wa serikali katika eneo hili. Niwashukuru watu wote, kila ambaye ana mkono katika jambo hili kwa fikra ya kuona nialikwe nifike sehemu hii, tena kuja kufanya, Waarabu wanaita at-tadshin, kuzindua. Niwashukuru na niandamizie kushukuru, kuwapongeza. Niwapongeze, mmefanya jambo kubwa sana. Sijawahi hata siku moja kualikwa kwenda kufungua chochote katika mambo ya maendeleo yanayotaalaki na baraza kwa ngazi ya kata. Huu ni mfano mzuri na ni mwanzo mzuri vile vile kwa viongozi wetu wa baraza wa kata mbalimbali Tanzania nzima kuiga mfano huu. Jambo likiwa zuri linatakiwa liigwe. Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu, viongozi wa baraza nchi nzima, mkoa, wilaya, kata, waige mfano wa hapa Vingunguti. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awape taufiki ya kufanya mambo yenu ambayo ndani yake kuna maslaha ya Uislamu na Waislamu.
Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah,